Usijali, wamekubali kutuonyesha mahali watoto wako.
Eh, ndio. Nataka haki itendeke.
Sasa
Itapatikana,
Nataka haki itendeke.
nilileta mambo yote.
watapatikana na haki itatendeka.
Wakati nilikuwa nakwambia
Eh,
Tutampata akiwa safe
ulinikatia simu
eh,
na akiwa sawa
nikazima.
sawa.
sawa.
Sina.
So, acha tu niwawekee hiyo CCTV footage pia nyinyi mjione. Usijue Ras alikuwa na bastola. Hi my good people, welcome back to Kito Smart KE TV. Guys, first of all nataka tu niwashukuru kwa wale mmetusupport na kwa wale mnatu encourage hapa kwa comment section guys. Guys, aki mimi sina ubaya na mtu. Like I wonder, napitia comments mingi watu mnanitusi Dashley nini, Dashley nini. Mbona Dashley Kito apotee ndo aonekane? Mbona huyu dem sijui baba mbo what? Hizo vitu zote guys mimi nilipitia na zilishapita. Na mimi I'm just worried cause Kito alinisaidia. Kwa wenye mnajua story yangu ya nyuma ya baba Wambo nini ka fresh hizo mix zote. Trukio alinipatanga huko by the way, and Kito alisimama hapo na mimi kuongelesha my mom, ku negotiate na my boyfriend about my pregnancy. So Kito aliplay part kubwa sana kwa maisha yangu, and that's why nilikuwa worried hiyo siku. Maybe nilipigiwa simu kama nimeshtuliwa, like I was just worried about him, but mi sina ubaya. Tungi mnasema Dashley ako na kierere. Aki my dear, hata ungekuwa wewe beshte yako tu apate na shida, utaenda tu hapo utulie. Like mi sina ubaya kabisa, sina ubaya na mtu, na kama nilikosea mtu hapo hivyo naomba mnisamehe. Okay guys, today kwa nini na record hii video? Na record hii video kwa sababu ya about hope watu wengi mliona part DCI akikuja na tukiwa hapa na director wa Kito about hizo Kito kupotea vitu kama hizo. So guys, ameenda huko kwa nini, kwa caretaker, ametafuta CCTV footages about venye kuli happen nini nini, and guys I can see tumemanage kuget hizo CCTV though DCI hayuko hapa, ameenda hivyo kutrack simu ya Kito ajue ni nini ili happen nini nini, and guys CCTV footage iko hapa hivi. So this is it guys. Ilikuwa juu hapa naona kwa CCTV ilikuwa saa 4:39 ikielekea na 40 hapo. Kito nimemwona akitoka first, si Kito nani, vijana wawili. Kuna kijana mmoja ako na rastas mingi like refu kushinda hizi nywele zangu, alafu na kuna kijana mwingine mslim hivi, walipita. So kupita wakarudi tena, then Kito tunamuona anatoka nje na simu akiwa anaongea kwa simu. We don't know kama walikuwa wanampigia simu ama ni nini ili happen juu pia akatoka. Ilikuwa saa 4:39. So guys, after Kito ametoka, ule kijana mmoja wa rastas akapita. Venye alipita Kito anashtuka na anaenda kwa nini juu hatuna, by the way, hatujui ni nini walikuwa wanaongea juu CCTV haionyeshi sauti. Alikuwa ameshtuka kuingia hivi kando. I can say ni kama alikuwa anaenda kwa duka juu alienda na akarudi. Kurudi kuna vitu alikuwa amebeba na akapatana na huyo wa rastas hapo tu kwa gate yao. Then after that huyo mwingine akatokea from nowhere na wakambeba. So hey, like I'm just like ni nini kwa nini walimfanyia hivyo? Like sasa guys, hao watu ukiangalia vizuri, mi si naongea kitu haiko, naongea na niko na evidence. After nimewaexplainia nitawawekea hiyo nini muone hiyo video muone. So usijue Ras alikuwa na bastola na huyu Ras kuna story ingine ilikuwa inaendelea hapo ya kina Joey about nini kukidnap vitu kama hizo. So sijui hao watu wanatafuta nini Kito. Like ukiona vizuri kwa hii video huyo nani Ras alikuwa na bastola. I think maybe hiyo ndio ilifanya ikaogopesha Kito na wakamchukua. So guys, Hii nayo guy inatisha. We, so after wamembeba guys, si hatujui ni nini kilimfanyikia. But guys, we are trying our best, we are trying our best na DCI. Juu kama tume make kwenda kuangalia hizo CCTV na kupata hii footage. I pray that Mungu atusaidie na Mungu aone Kito place ako. Guys, mumuombee hadi like hii issue ni kumwombea juu hatujui sahii ni kitu gani wanamfanyia huko juu design walikuwa wamemshtua, na imagine unashtuliwa na mtu ako na bastola hiyo kitu hii. Let's pray for him, let's pray for him. Hiyo video bado nawaekea hapo hivyo muone, ndo msione Dashley maybe ako involved venye mlikuwa mnaniambia involved. So mi najua naje na Ras, mi sijui hadi Ras ndo namwoneanga tu kwa video. Hadi by the way mimi siko connected kwa hii story kabisa. Mi I was just there cause walinipigia, mi ndo nilikuwa around. Na mimi guys, mi naomba tu Mungu tupate Kito akiwa hai. Yeah, that's what I pray. Na penye uko hapo hivyo, pray with us. Yeah. Si tunajua in God hakuna kitu impossible. Kila kitu iko possible mbele ya Mwenyezi Mungu. So for now guys, sina hadi sina mingi ya kuambia, just pray for him cause he's like my brother. He's like my brother huku Nairobi. Nikiweza kosa kitu ama nifanyie nini, first place naonanga tu ni Kito. First one, mtu mwenye naonanga tu anaweza nisaidia ni Kito. So I'm here to help Kito apatikane, na tutakuwa tuna follow up na DCI, though simu ya Kito ilitrackiwa place fulani fulani fulani, and tuta nini tuta siwezi waambia hiyo place ni gani cause DCI aliniambia nisi mention anything cause simu yake kuna time imetrackiwa ikaonekana iko place fulani mahali fulani. So tutakuwa tunaenda huko usiku kuona ni wapi ama maybe simu imefanyiwa nini, juu ilitrackiwa tumeiona mahali. Guys, sitaki ni check part ya DCI. So tukipatana na DCI atakuwa anawaeleza more before tutoke tuanze hiyo mission yako ya kumtafuta. But wherever you are, kama unaweza to help in anything, tupate our brother Kito pia we will appreciate na tutashukuru sana. Aki online family, I love you so much. Msinichukie, mi sina ubaya. Maybe nilikuwa mbaya hiyo time, but for now guys, like mi ni change person na mimi you are not dating with Kito cause mimi madrama nilipitia siwezi date baba wa date and then date Kito. Hiyo ni heshima mbaya sana. Mi nimeamua tu kuja hapa kusimama na Kito kama brother yangu. Mi sina ubaya na nyinyi, mimi sina ubaya na nyinyi guys. Acha sitaki kuongea mingi leo, acha tu niwawekee hiyo CCTV footage pia nyinyi mjione, msikuwe mnasema ati oh, Dashley anajua Kito ako wapi, sijui anything. Anyway, ndio hiyo CCTV footage, nyinyi wenyewe jionee.
Guys, si mmejionea wenyewe? Si mmejionea wenyewe? Mseme Dashi anawekelea watu maneno. Na si mmeona wa jamaa wawili, Ras na ule mwingine. Guys, huyu Ras nani ajui Ras? Nani ajui Ras kama ni fan, true fan wa Kito, nani ajui Ras? Si Ras ndo alikidnap Joy na mtoto wake wakipatana huko kwa forest? Ama naongea vitu zangu juu mimi huyu Ras nilikuwa namuonaona huko online. Ras alitishia Kito na kisu huko kwa forest wakienda kurescue Joy. Na huyu Ras amekuwa akifuatilia sana maisha ya Kito kuanzia huko nyuma hadi wakienda Murang'a. Ile time Kito na director wake walienda Murang'a, walikuwa wana sijui Ras anatafuta nini kwa Kito, mkiona anataka nini, ama maybe anasikia vibaya juu Kito venye aliingilia hiyo vitu zao. I think maybe huyu Ras ako after revenge cause Kito pia, by the way, hadi mimi Kito akipatikana guys, mi Kito sitaki aende vitu zina risk maisha yake. I think maybe anataka ku revenge venye alimunini inaitwangaje, kumwanika hizo uhalifu wake. Basi tutoke kwa Ras. Huyu jamaa mwingine huyu wa suti, mnakumbuka huyu jamaa ile time ya nini Lugari, wakienda kurescue mtoto wa Masi Lugari? Huyu jamaa alikuwa anajifanya DCI, alikuwa anajifanya DCI, akazungusha Kito usiku mzima ati sijui waende wafanye nini. Kumbe huyu jamaa alikuwa anajifanya ni DCI, kumbe ni mhalifu. So guys, maisha ya Kito iko in danger sana. Na apart from them, I know kuna watu wengi tu wanatafuta Kito juu. By the way, hizo vitu Kito wanafanya, hizo vitu zina risk maisha yao sana sana sana. We, juu sasa si tunajua amefanyiwa nini huyu Kito. Na mkizoom tu vizuri, mzoom tu vizuri. Mimi I'm sitting I'm mad, like hiyo ndo vitu naona huyu Ras na hizo rasta zake hizo, like anajulikana vizuri sana. Na guys, hey, guys, I promise you tuta follow up hao watu. Nakwambia tuta follow up no DCI. Ikishinda DCI tuta involve watu wengine wengi ndo tuone venye tunaweza rescue hiyo kitu. Juu Ras, imagine kama haogopi. Imagine anakujia kitu hadi kwa gate yake. Kwa gate. Kitu najiuliza ni anajuaje kwa gate ya Kito? So which means hao watu walikuwa wanafuatilia maisha ya Kito sana. Juu tena wanajua aje ni hiyo time, like hiyo time ndo Kito atatoka, ama watu wanakuanga tu around, maybe Kito akitoka huku wanamfuata. By the way, nani Ricky alikuwa anasema ti every day wakipita kuna watu wawili kwa motorbikes walikuwa wanapita, na najua wawili si ndio Ras na huo mwingine, mi I don't know his name Ras juu naona ako na rastas. Huyu mwingine anaitwa nani? I can't remember cause alifanya kwa video ya kitambo akijifanyanga DCI. Na kuna time pia Kito alishawahi sanitize huyu mtu anaitwa yeah, huyu mwingine mslim kaslim hivi alishawahi msanitize. So I think maybe they're here for revenge. I think so. Juu mwanaume na imagine wamemkujia na bastola. So guys, mimi what I can just ask is wherever you are, fan wa Kito, najua Kito ako na fans wengi, just pray for Kito, just pray for him aki tumpate vizuri, like tumpate akiwa salama. Then akisha kuja hapa, like what I'll advise him, ahame juu ni wangapi na ni wangapi ameingilia maisha yao, ni wangapi ameenda ame nini amewa expose, ni wengi sana. So apart from Ras na huyu mwingine, but I know ako na haters wengi sana. Juu place amekaa sana, amekaa sana hii place. So na most of the times unaona Kito ana nini, aki sorry ni stima imepotea. Aki, anashutia kwa nyumba yake, like kitu ananga privacy, ananga privacy kabisa. So hadi mtu watu wanaweza tu bado mkuja hadi in case tumpate akiwa salama. Mi what I can advise him is that Kito akuje tu hapa vizuri, atafute nyumba ingine ahame kama anajipenda na kama anataka akuwe aishi vizuri, aweke maisha yake private na atoke hapa hii place aende mbali sana, mbali na hapa.
Because hata tukimpata nao kina Rasi bado wameshajua anaishi hapa. Imagine bado tu watamkujia, watamkujia. Kama tunapenda Kito, please let's support this mission. Juu hii mission tulianza siku alipotea, and tunaweza thank DCI, this DCI hapo hivyo ametusaidia sana pakubwa. Ametry, ametuwekea hii CCTV tumeona, na bado ametrack simu ya Kito tumeiona place iko. So guys, today usiku tutakuwa accompanied na DCI tuende nayo direction juu amesema alitrack akaiona iko mahali fulani ya fulani, nayo place hatuwezi tukasema kwa kamera cause pia tunataka privacy. Tunaweza isema then maybe kitu ifanyike nini, hatuwezi taja hiyo place. But guys, jioni usiku saa 2 saa 3 hapo tutaenda tutafute tuone hiyo simu iko wapi, then tuone kama tunaweza save our brother Kito. Na guys please, kama tu kuna mtu anaweza help hapo hivyo kwa anything small, maybe tutumie kama fare cause it's far, si around west. I think sijui sasa walimbeba hivyo hadi wapi juu hiyo simu haisomi west, haisomi place tuko around, like ni mbali. So mi nashuku hao watu walikuwa na motorbike ama walikuwa na gari ndio wakamshika wakaenda wakamweka hapo juu ni mbali sana na hapa. So guys, tunaomba usaidizi wenyu. Yeah, Kito ni wetu na Kito ni kama brother yetu, na Kito amesaidia familia mingi huko nje apart from hao watu wanakuja kurevenge hawa kina Ras. Amerescue watoto wengi sana, so ahi, let's help him ndo I like ndo tukue hii kazi yetu ikuwe rahisi, ndo turahisishe hii nini mission yetu ya siku ya leo. Anyway guys, mimi nawapenda sana na mimi na hope Kito atapatikana akiwa salama. For real, mimi ulala every day nikiomba, every day nikiomba sana Kito apatikane salama, na mimi najua Mungu hawezi muacha. Yeah, Mungu atatenda jambo yake. Mwenye anawatch hii video please just help hapo hivyo, namba yake juu aliacha ile line ya kazi, hii simu ya kazi ndo hii, mimi ndo niko nayo, na mkini help hapo hivyo, namba naeka hapa kwa hiyo video, mkini help, mkitu help na director na DCI na watu wengine watakuwa involved hiyo usiku, aki tutashukuru sana for real, like tutashukuru sana sana. Hadi Kito akipatikana pia aone kazi nimefanya na kazi pia nyinyi mmefanya patikane, aki tutashukuru sana. Anyway guys, mimi sina mengi ya kuambia. Mimi what I can just ask is your prayers and your help. Anyway guys, tupatane tena jioni. Yeah, juu director nani Githinji amesema ni tuna meet leo saa 3 ya usiku tukianza hiyo safari, hiyo mission yetu ya ku rescue our brother. Anyway, mi nawapenda sana, nawapenda na nawapenda sana. Bye.